Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli sayyidina Muhammad, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana Simba,
Nguvu moja.
Simba Ubaya, ubaya,
Nguvu moja. Ubaya ubaya.
Inshallah. Sisi ni tawi la Karume Unstoppable ambapo tunapatikana katika maeneo ya Karume, soko la mitumba pamoja na viatu na mabegi. Tumekuja hapa katika kituo cha Vingunguti kuja kukabidhi msaada wetu huu ambao kwa sisi tumeuona ni mchache, lakini kwa wahusika watakaotupokelea msaada wetu kwa wao ni mwingi, kwa sababu tunaambiwa asiyeshukuru kichache hata kikubwa hawezi kukishukuru, na asiyeweza kumshukuru mtu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tumefanya haya kwa sababu ya uongozi wetu wa juu wa Simba Sports Club kama ulivyotuelekeza katika Simba Day, ni kurudisha kwa jamii. Yaani mwaka mzima tunapocheza mpira, ikifika kipindi cha Simba Day, yale mapato watu wamekwenda kutoa viingilio vyao, kwenda kuangalia Simba inapocheza, wadhamini wameisaidia Simba. Mwisho wa mwaka tunapoanza msimu mwingine, tunatakiwa kile kichache tulichopata turudishe kwa jamii. Kwa hiyo Simba Sports Club inafanya mambo kama haya na sisi matawi tunafanya mambo kama haya. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunapeleka katika vituo mbalimbali wa watu wenye mahitaji maalum. Leo tumeona tuje hapa kituo cha karibu cha Vingunguti kuja kukabidhi misaada yetu kwa watoto ambao waliopo hapa, lakini pia tumeona watoto wanaishi vizuri, tunaona watoto wamependeza, tunajua watoto hawa wanashughulikiwa kwa usimamizi mzuri wa wazazi waliokuwepo hapa. Unaweza kwenda kwenye vituo vingine ukawakuta watoto unawaonea huruma, lakini leo tumekuja hapa, kabla hatujakabidhi msaada huu, tumewaona watoto wako katika hali nzuri sana. Tunawaomba wazazi wanaokiongoza kituo hichi, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, lakini pia wasikate tamaa hata pale ambapo wanapokosa, basi wao wenyewe nadhani wanaweza wakajisachi mifukoni mwao kuendeleza hawa watoto kupata elimu, lakini na mahitaji. Hawa watoto wamepoteza wazazi wao, hawa watoto wamepoteza kila kitu katika jamii, lakini wamewekwa hapa. Tunaona sasa wana wazazi, wana baba, wana mama, wana kaka. Wapo vijana wanahudumia hawa, wapo wazee wanahudumia hawa. Kwa hiyo yale machungu yote ya kuondokea wazazi wao, nadhani kwa furaha wanaoipata hapa wameyasahau. Mimi nasema mashirika mbalimbali, timu nyingine mbalimbali, basi waige huu mwenendo wa Simba Sports Club waliouanzisha, tuweze kurudisha kwa jamii na watoto wafarijike. Mpira sio adui, mpira sio ushetani. Tule tulichokipata basi tunatakiwa tukirudishe kwa jamii, kwa sababu mpira unachezwa na vijana kama hawa. Unapowafanyia vijana kama mambo kama haya, basi wanaupenda mpira wakati wakiwa wadogo, wataona mpira ni rafiki. Kama mimi nilifiwa na wazazi wangu wakati ni mdogo, nilipata misaada mbalimbali kupita kwa timu mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nitacheza mpira ili niweze kutoa misaada kwa watoto ambao wana mahitaji maalum. Tumeona wachezaji wakubwa wakubwa wanapofika msimu wa mwisho huwa wanakwenda kutembelea vituo mbalimbali na kutoa misaada yao. Tunaona wachezaji wazungu, Waarabu, hali kadhalika hata wachezaji baadhi wakubwa wa Afrika nao wanafanya mambo kama haya. Lakini katika Tanzania tumebuni jambo la mashabiki kurudisha kwa wajamii. Sidhani kama kuna mataifa mengine kama si Tanzania peke yake wanachokifanya kama hichi mashabiki. Kwa hiyo nawatakia mashabiki na wao wasivunjike moyo katika jambo kama hili. Kuna mambo mengi yanapatikana kwa sababu tunawasaidia watoto wenye mahitaji makubwa, mahitaji maalum. Kwa hiyo mimi kwa leo hapa nimefurahika sana sana kwa hawa vijana ambao wanavyoishi hapa, tena sana kwa sababu tushakwenda kwenye vituo vingi, lakini hapa mimi nimependezeshewa jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo nadhani mahitaji yanahitajika tena ya hali ya juu ili kuweza kuwatia nguvu hawa wahusika wanaosimamia kituo hichi. Kwa hiyo mimi nadhani misaada tulioleta hapa Ni ya sukari, kiangalia maji, pipi, sabuni za kuogelea, za kuoga, tumeleta vyandarua, tumeleta juisi, lakini pia niwapongeze wanachama mashabiki wa Karume Unstoppable. Michango hii hatujapewa na Simba Sports Club, ni wanachama ambao wako katika tawi la Karume Unstoppable. Kila mmoja aliyekuja hapa na wengine ambao hawakubahatika kuja hapa wametoa michango yao, na tunasema kwa pamoja na kwa niaba ya uongozi wa Karume Unstoppable, hatutowaacha tena nyuma. Shida yoyote, jambo lolote litakapotokea katika kituo hichi, basi tunaomba mtuandikie barua, na kama jambo lina uwezo juu yetu tutalifanikisha. Tutakuwa ni kama walezi katika kituo hichi. Tunaomba mtupe ushirikiano kwa kile ambacho kinachohitajika hapa, basi tuweze tuwe tunawachangia, tusiwe tunakuja tu kila kipindi cha Simba Day. Kama tutapata barua kutoka katika kituo hichi, kama kuna mahitaji tutajikusanya wana Karume Unstoppable na kuweza kuleta misaada katika kituo hichi. Lakini angalizo, nawaomba matawi mengine mbalimbali ya Simba Sports Club na wao wafanye mambo kama haya katika vituo vingine vilivyo karibu. Kwa hiyo mimi sina la ziada isipokuwa namkaribisha mwenyekiti, katibu wa Karume Unstoppable na pia na mlezi wa kituo hichi aje hapa ili tuweze kuwakabidhi msaada huu. Shukran.